Ya viwanja vya Chamanangwe ambapo ilikuwa tumepata fursa ya kuweza kutembelea banda la Wizara ya Uchumi wa Bluu. Wizara ya Uchumi wa Bluu ni wizara ambayo kwa tangia zamani ilikuwa ikitumika katika Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Lakini mara tu baada ya kuja serikali ya awamu ya 8, basi wizara hii imeweza kuja juu moja kwa moja na kupewa kipaumbele zaidi. Ndani ya Wizara ya Uchumi wa Bluu kuna vitengo mbalimbali ambavyo kwa vimeweza kugeuka, vimeweza kugawika. Kuna kitengo kile ambacho kwa kinashughulikia masuala mazima ya mwani, lakini pia kuna kitengo ambacho kwa kinashughulikia masuala matango bahari, ama kwa lugha ya zamani ulikuwa wakiweza kutumia majongo bahari. Lakini humo humo mna nafasi ambayo kwa mna kitengo ambacho kwa cha husiana ufugaji wa samaki. Moja kwa moja tu tuanze kipindi chetu hichi kwa kupitia kitengo cha ukulima wa mwani. Jina langu ni Maulid Hamisi, pembeni yangu niko na mwanadada ambaye kwa yeye ndo anahusika na masuala mazima ya ukulima wa mwani. Mimi na wewe tutafahamiana, lakini wale ambao kwa wanaiangalia MSUO TV online hawawezi kufahamu. Labda kwanza ungalipenda uweze kujitambulisha.
Jina langu naitwa Asha Hamis Sultani, nafanya kazi katika Wizara ya Uchumi wa Buluu, Idara ya Maendeleo ya Uvuvi Pemba, kitengo cha mwani.
Naam, Bi Aisha, umesema unafanya Wizara ya Uchumi wa Bluu katika kitengo cha mwani. Labda kwa nini umeamua kuingia katika hichi kitengo cha mwani?
Nimeamua kuingia katika kitengo hichi cha mwani baada ya kusoma nikamaliza. Nilipomaliza nilisoma mambo ya uvuvi na mazao baharini. Nilipomaliza ikatangazwa nafasi ya ajira, nikaomba na nikafanikiwa kuwa mfanyakazi wa idara hiyo. Baada ya kufanikiwa kuwa mfanyakazi wa idara hiyo, nikapangiwa katika kitengo cha mwani.
Ni historia fupi ya mwanadada ambaye kwa aliweza kuzungumzia kwa nini aliweza kuingia katika Wizara ya Uchumi wa Bluu. Hiyo ni siri, yeye mwenyewe ndo ameweza kuitoboa, lakini moja kwa moja tu tunaweza kufahamu nini hasa umuhimu wa huu mwani, lakini pia mwani huu unalimaje, lakini pia mwani huu vipi unawanufaisha wananchi. Naam.
Kwanza umuhimu wa mwani. Kwanza mwani ni ajira kwetu sisi sote Wazanzibari ambao tupo katika visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba, na ni kazi ambayo ni ajira ambayo haichoshi, kwa sababu mwani tofauti na kilimo chengine kama muhogo, mpunga, migomba. Mwani unaweza ukaamua ukenda baada mvua linapokuwa tayari kulima mwani, unakwenda pengine siku zako 4 unapumzika, unakwenda tena siku zako 4. Kwa hiyo muda siku 45 unakuwa umelima shamba lako. Wakati hizo siku 45 umekwenda shamba na kulima na kupumzika. Kwa hiyo kilimo cha mwani hakichoshi. Inayochosha ni kazi kubwa ambayo kule baharini inayofanyika jinsi ya kulima ule mwani wenyewe kutokana na vifaa. Manake unajua kama wakulima wetu ni wachanga sana, ni watu maskini sana. Kwa hiyo ukulima unaowafanya wao wakauona mzito ni ukosefu wa vifaa na vyombo vya kuendea baharini na mambo ya viatu na vitu vingine.
Sambamba na changamoto ambazo kwa umeweza kuzizungumzia kama wakulima mwani wanaweza kukutana nazo, lakini kama wakulima mwani wao wanasema mwani kwa wao bado haujaweza kuwa na tija, ndio namaanisha kama haujaweza kuwanufaisha. Labda hili ikiwa wewe ni afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na wanashughulika na masuala ya kitengo cha mwani, unalizungumziaje?
Ni kweli bei ya mwani ni ndogo na wakulima wanasema haijawanufaisha, lakini inasaidia kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa mwani unanunuliwa na makampuni kwa bei ya shilingi 400 mpaka 700, lakini kutokana na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, kwanza tumpongeze kwa hilo, kwa kutuanzishia kampuni ya ZASCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Biashara na Viwanda. Kampuni ile imeweza kuwasaidia wakulima kwa kufikia mwani kilo moja ya Spinosam ni shilingi 1000. Na mwani mnene ambao huwa tunasema ni mwani mwembamba, na mwani mnene unauzwa kwa bei ya 2000 mpaka 2500. Kwa bei ya 2000 mpaka bei ya 2500. Hivyo kwanza tuipongeze sana serikali kwa kufikia hapo ambapo ZASCO wao ni kampuni ya serikali, lakini ilifanya kama motisha kwa kampuni nyingine. ZASCO hapotangaza bei ya serikali ya shilingi 1000 na makampuni mengine nao walipandisha na kuweza wakulima kufaidika na hiyo bei ya 1000.
Labda Bi Aisha, Naambia nini hasa kwa wakulima mwani ambao kwa tayari hichi kilimo kwa wao kinaleta athari, lakini wako baadhi ya wakulima nao wanataka kukatika tamaa kuhusiana na kilimo hichi cha mwani?
Kwanza tunaambia wakulima wasikate tamaa, wasikate tamaa kwa sababu serikali yetu na serikali ya Dr. Mwinyi ya awamu ya 8 ni serikali ambayo ni sikivu na inawajali wakulima na inawajali wananchi. Kwa sasa tuna kiwanda ambacho tunategemea ndani ya mwaka ujao kiwanda hicho kitaweza kununua mwani na kitanunua mwani tunavyotegemea mwani utazidi kupanda bei na kuweza kuwasaidia wakulima wa kilimo hicho.
Mtazamaji wa MSUO TV Online, mimi nahisi umejifunza mengi kupitia katika Wizara ya Uchumi wa Bluu, ambapo kwa mara tumezungumzia kuhusu masuala mazima ya mwani. Lakini mara baada ya kukamilika kuongea kwa zoezi hili la mwani, basi tutakutana na kitengo chengine ambacho kwa hichi kitengo wao kinashughulikiana na masuala mazima ya matango bahari.